Maneno. Bwana asifiwe. Kwenye maneno tunayozungumza, ninayozungumza mimi, unayozungumza wewe, ipo nguvu ya ajabu ndani ya maneno. Ndani ya maneno kuna nguvu inayoweza kuumba, lakini ndani ya maneno kuna nguvu inayoweza kuua. Ndani ya maneno kuna nguvu inayoweza kumvunja moyo mtu na kumshusha chini, lakini pia ndani ya maneno kuna nguvu ya kumuisha mtu na kumrejesha kwa upya. Bwana asifiwe. Kupitia maneno unayoyazungumza mimi na wewe kuna nguvu kubwa ya kuumba. Lakini unaweza ukajiuliza kwa nini ndani ya haya maneno kuna nguvu ya kuumba? Ndani ya maneno tunayoyazungumza kwa nini kuna nguvu? Hebu tuangalie kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26. Tutafute kujua kwa nini ndani ya maneno yetu kuna nguvu ya kuumba. Kitabu kile cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26. Aliyepata ninaomba anisomee. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26.
Mwanzo sura ya kwanza mstari 26 inasema, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu,
Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu.
kwa sura yetu.
Ishia hapo katibu. Neno la Mungu linasema Mungu akasema. Mungu akafanyaje? Akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Kwa hiyo kitu cha kwanza alichokifanya Mungu, alimfanya mtu kwa sura yake, akamfanya mtu kwa mfano wake. Lakini anapomtengeneza mtu kwa sura yake, unaweza ukaniuliza swali au nikajiuliza mwenyewe swali kwamba Mungu anapomfanya mtu kwa sura yake, ina maana kuna namna ambavyo Mungu anafanana, si ndio? Si ndio? Unaposema sura ya fulani inafanana fulani, ina maana ya fulani umeiona inapofanana, ndio maana ukaikompea na ya mwingine. Bwana asifiwe. Kwa hiyo anaposema tumfanye mtu kwa mfano wake na akamfanya mtu kwa sura yake, tuangalie kitabu cha Yohana sura ya kwanza sura ya 4 mstari wa 24. Utapita hapo, neno la Mungu linasema Mungu ni roho. Kitabu cha Yohana sura ya 4 mstari wa 24. Neno la Mungu linasema Mungu ni roho. Kwa hiyo kule kumfanya mtu kwa mfano wake, kumfanya mtu kwa sura yake, ile sura aliyoifanya Mungu kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26, ile sura aliyoifanya Mungu, ina maana Mungu ni roho. Kwa hiyo wakati wa kitabu cha Mwanzo Mungu anasema tumfanye mtu kwa sura yake na mfano wake, ina maana ile sura ni ile roho Bwana aliyokuwa anaiumba, kwa sababu Mungu wetu ni roho. Nani amenielewa? Nirudie, nani amenielewa? Baada ya Mungu kusema kwamba tumfanye mtu kwa sura yake na kwa mfano wake, kitabu cha Yohana sura ya kwanza sura ya 4 mstari wa 24, neno la Mungu linasema Mungu ni roho. Kwa hiyo wakati Mungu anasema tumfanye mtu kwa sura na mfano wake, ile sura ya Mungu iliyotengenezwa kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26, ina maana alitengeneza mtu kama roho. Bwana asifiwe. Ambaye huyo mtu amefanana na nani? Na Mungu. Kitabu cha Mwanzo sura ya pili mstari wa 7. Mwanzo sura ya pili mstari wa 7, neno la Mungu linasema Bwana Mungu akamfanyia mtu mavumbi ya ardhi, akampulizia pumzi ya uhai. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Baada ya Mungu kuumba ile roho kwenye sura ya kwanza mstari wa 26, Biblia inasema kwenye sura ya pili mstari wa 7 anasema akampulizia pumzi ya uhai, huyo mtu akawa nafsi hai. Pumzi ndiyo inayomfanya mtu awe nafsi. Ina maana kama mtu hana pumzi ni nafsi iliyo kufa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo turudi kule sasa kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26, Mungu akasema tumfanye mtu kwa sura na kwa mfano wake. Nimekueleza vizuri juu ya Mungu kumfanya mtu kwa sura na mfano wake. Ile sura nikasema ni ile roho ambayo kwenye sura ya pili alipumzia pumzi ya uhai, ile nafsi ikawa hai. Lakini bado huko kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 26, sura ya kwanza mstari wa 26, Mungu alisema nimfanye mtu kwa mfano wangu. Kwa hiyo tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Ile kuwa tu mfano wa Mungu ina maana umeumbwa kuwa kama Mungu, kufanya kama Mungu. Unakuwa na tabia kama za kimungu, una uwezo wa kufanya vitu vya kimungu Mungu. Na tabia mojawapo kubwa ya Mungu ni uumbaji. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kama Mungu ni muumbaji, ina maana ndani yangu mimi niliyeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu kuna nguvu ya uumbaji. Nani amenielewa?
Nataka unielewe vizuri. Kwa hiyo ndani yangu mimi nimesema niliumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, si ndio? Sura ya Mungu nikakwambia ni roho ile aliyoipulizia pumzi kwenye sura ya pili ikawa nafsi iliyo hai. Na baada ya hapo bado hakuishia kwenye sura, alisema nitamfanya mtu kwa sura na mfano wangu. Ile tu kuwa na mfano kama wa Mungu, wewe umeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Ndani yako kuna tabia za kimungu ndani yako, na kwa sababu tabia ya kimungu, Mungu wetu ni Mungu muumbaji, ina maana ndani yako kuna nguvu ya uumbaji. Hicho ndicho kinacholeta nguvu ya kuumba kwenye maneno yetu. Kwa hiyo ndani ya maneno yetu kuna nguvu ya uumbaji, kwa sababu tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Kwa sababu tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, ina maana kuna vitu tunaweza kuvitamka kwenye maisha yetu vikawa. Kuna vitu tunaweza kuvifanya viwe vife vikafa. Kuna vitu tunaweza kuvifanya viwe hai vikawa hai. Kuna vitu tunaweza kuviatamia kwenye maneno yetu tukavizungumzisha vikao, kwa sababu ya ile nguvu ambayo ni ya kiumbaji iliyowekwa ndani yetu toka mwanzo wa uumbaji wetu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Isaya sura ya 57 mstari wa 19.
Mimi nayaumba matunda midomo.
Mimi ninayaumba matunda ya midomo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kanuni nyingine au kitu kingine kinachosababisha nguvu kwenye maneno yetu, Mungu anasema, na ni ahadi ya Mungu kwenye Isaya 57 sura ya 19. Neno la Mungu linasema mimi ni Mungu ninayeyaumba matunda ya midomo. Kwa hiyo vile tunavyovizungumza Bwana anavifanya kuwa halisi. Bwana anavitengeneza kuwa halisi, vinafanyika kuwa halisi kwenye maisha yako. Matokeo mengine ya jinsi tulivyo au jinsi ulivyo au jinsi nilivyo, au matokeo mengine ambayo yanatokea kwenye maisha yetu yanasababishwa na maneno aidha tulinenewa huko nyuma au tunajizungumzisha sisi. Vile unajisemea ndivyo unavyokuwa. Vile unajisemea juu ya ombi lako ulilomwambia Mungu baada ya kumwambia Mungu, ni kitu gani unakiri? Umeomba sana ndani ya maombi ya siku 40. Umemwambia Mungu mambo makubwa na mazito Bwana akufanyie. Wakati mwingine umemwomba Mungu kwa machozi, wakati mwingine umemwomba Mungu kwa kudhamiria kabisa kutoka ndani ya moyo wako, ukamwambia Mungu ndani ya haya maombi ya siku 40, Bwana nataka unitendee hiki. Na baada je ya kuomba Bwana amefanya, wewe unakiri nini? Bwana asifiwe. Wewe unakiri nini? Wewe unaongea nini juu ya kile ambacho umemuomba Mungu? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mithali 18:21.
Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi,
Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi,
na wao wapendao watakula matunda.
na wao waupendao watakula matunda yake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo katika kuzungumza kila kitu nimesema kina nini? Kina matokeo. Kile unachokizungumza inawezekana ni kizuri. Kama unajizungumzia mazuri, ina maana kuna matokeo mazuri yanakuja kupitia maneno yako uliyoyazungumza. Kama unazungumza mabaya, ina maana bado kuna matokeo mabaya yatakuja kulingana na kile kitu unachokizungumza. Unajua watu tunazungumza sana, tunaongea mno, lakini hatujui kwamba kile tunachokiongea kina madhara yake. Inawezekana ni mazuri au mabaya kulingana na kile tunachokizungumza. Nataka nikwambie, kupitia nguvu ambayo Bwana aliiwekeza kwako toka siku ya uumbaji, aliwekeza sura na mfano wake, hakimaanisha kwamba kile unachokizungumza unakiumba kinakuwa, kile unachokisema unakiumba kinakuwa. Na baada ya Mungu kufanya hivyo, bado akatuambia kwenye Isaya 57 sura ya 19, akasema mimi Mungu ninayaumba matunda ya midomo. Ina maana kile unachokizungumza kina matokeo. Hii inanifanya mimi na wewe tuwe makini kuangalia ni kitu gani tunazungumza. Ninafikiri hii inatakiwa itupe uchache wa maneno yetu, kwamba kabla hatujazungumza tuanze kufikiri. Ndani ya maneno yetu kuna nguvu inayoweza kukuuisha. Ndani ya maneno yetu kuna nguvu inaweza kuua. Ndani ya maneno yetu kuna nguvu inaweza kuumba upya. Kwa hiyo ni lazima tuwe makini. Wakati mwingine tunawazungumzisha hata watu wengine maneno mabaya. Biblia inasema kimtokacho mtu ndicho kinacho, lakini bado Biblia inaniambia kwamba kuna neno moja linasema, ninafikiri limenitoka, Roho Mtakatifu nikumbushe. Yes, Biblia inasema kile kimtokacho mtu ndicho kinachomtia unajisi.
Mdomo wako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wako watu wengi wamekuwa wakizungumza maneno mabaya hata kwa watoto wake. Anazungumza maneno mabaya hata kwa mume wake. Anazungumza maneno mabaya hata kwa mke wake. Nataka nikwambie vile unavyozungumza kuna uumbaji. Hutapata matokeo leo, lakini iko siku utayapata. Kwa hiyo ni lazima tuwe makini tunazungumza nini. Watu wengine wanaishi na watu majumbani mwao, lakini ukienda kumtembelea mtu amini kama ni mpendwa anayenena kwa lugha. Utashangaa watu wanampita pale anawatamkia maneno ya ajabu. Pendo moja nikaenda nyumbani akasema, unaona huyu binti? Yaani nimemtoa mbali asingekuwa anaongea binti anasikia. Nikasema tofauti yangu na huyu binti ambaye niko naye nyumbani ni nyakati tu. Nyakati yake ikifika anaweza kuwa zaidi ya mimi. Kama usihukumu mtu, usitengeneze destiny ya mtu, angali bado anapumua. As long as mtu anapumua, Mungu anaweza kufanya chochote kwenye maisha yake. Una kijana anakusaidia, inawezekana una shughuli za nje, una ng'ombe, una nini. Huyo kijana akikupita tu unatamka maneno ya ajabu. Akikupita tu unatamka maneno ya ajabu. Unamtamkia maneno ya ajabu. Nataka nikwambie, tofauti yako na yeye ni nyakati tu. Nyakati yake ikifika anaweza kuwa zaidi ya wewe. Tujenge tabia ya kuwatengenezea hata watu tunaoishi nao, kuwatamkia mema. Vile unatamka mema ndivyo Bwana atakavyokulipa, kwa sababu kimtokacho mtu kinamnajisi yeye. Haijalishi umezungumza maneno mabaya au mazuri, kile kinachokutoka kitakunajisi wewe. Kwa hiyo ni lazima kuwa makini unazungumza nini. Watu wengine wamekaa kanisani wanatafuta mgeni. Mtu akiona ni mgeni tu anamvuta karibu, anamsukuma. Unamwona yule mzee Kakwato, usimuone anasimama, yuko hivi na hivi. Unamwona yule katibu, usimuone, unamwona yule shemasi. Ya nini yote hayo? Yale unazungumza yatakutokea wewe. Kuna watu wamerudishwa nyuma kwa ajili ya maneno ya vinywa vyetu. Kuna watu wamekuwa stagnant, wanaona kama vile duniani hakuna wokovu kwa ajili ya maneno yetu. Tujenge tabia ya kubadilisha mindset zetu. Unapokaa na mtu unamwambia mazuri badala ya mabaya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nimesema kwenye kinywa chako kuna maneno yanaumba. Ukizungumza vitu vinakuwa, ukizungumza vitu vinatokea, lakini kupitia maneno yako unaweza ukamrudisha mtu chini. Unaweza ukamsukuma mtu akarudi nyuma. Unaweza ukamfanya mtu badala ya kupiga hatua kuja mbele akarudi nyuma. Unaweza kumfanya mtu akaona yani wokovu hamna. Maneno tu ya kinywa chako. Mtu anatafuta nani mgeni? Hey, yule ni mgeni. Bwana asifiwe. Karibu kanisani, yani tuombe. Yani tumuombee mama mchungaji. Yani usimuone pale. Yani ana hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Nani kakutuma? Mshirika anatoka pale anasema, yani kama mama mchungaji yuko hivi, basi mimi kanisani siendi. Umetumia maneno ya kinywa chako kumnyunyiza huyu, kunyonya hata kile kiroho kilicho ndani yake ambacho kingemfanya apige hatua asogee kwa Bwana, unamwangusha chini, anarudi nyuma. Tujenge tabia ya kubadilisha maneno yetu. Tujenge tabia ya kuzungumza mazuri badala mabaya. Tujenge tabia ya kuona mazuri badala ya mabaya. Wakati mwingine tujenge tabia ya kuhesabu mazuri ya mtu badala ya kuhesabu mabaya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mama anakuja maskini ni mgeni ndani ya kanisa. Anakuja maskini anasema mimi ni fulani, nimetokea fulani. Nini. Unafuata yaani wanawake wa hapa kwanza hawana upendo. Nani kakutuma? Ghafla wakati anapiga hatua anasema nimelipata kanisa ambalo litanitia moyo, litanisukuma mbele. Wewe tayari umeshamrudisha nyuma. Mnaanza kusema kuna mgeni pale, ilikuwaje mbona siku hizi haonekani kanisani? Ilikuwaje mbona siku hizi analegalega kanisani? Kumbe tayari umeshampoteza kwa maneno tu ya kinywa chako.